Hello guys, karibu Computer Graphics. My name is GDH6. Tunaendelea na tutorial za Adobe Illustrator. Kama kawaida tumesema tumemaliza kujifunza panels. Sasa leo tunakwenda kujifunza layers. Kila kitu kinachokuwa kinaingia hapa, kinawekwa katika layers. Layers unazipata wapi? Simbo ya layers kwenye Adobe Illustrator ni hii hapa. Ukiweka hapo nadhani unaona ina tooltip ambayo imeandikwa layers. Kwa hiyo nikiklik hii sehemu inanionyesha kabisa kwamba layers ipo moja na ni layer 1. Kwa hapa hii layer naweza nikainame, nikaandika labda background. Nikidouble click tu hapo ina mark namna hiyo, naandika background. Background. Okay? Hii ni kuweka tu mpangilio wa kazi vizuri. Okay? Hii layer inakuwa na kijicho hapa. Hii inaitwa toggle visibility. Toggle visibility nikikliki hii layer, nikikliki toggle visibility hii inapotea. Inamaanisha kwamba hii ninaipoteza. Kwa mfano nikipoteza inabaki tu, tuseme haiwezi kubaki nyeusi hapa, lakini hapa hakuna hiyo layer. Lakini nikirudisha hiyo layer, unaiona hiyo layer hii hapa. Okay? Jinsi ya kumaki, kwa mfano ni maki hiyo layer, ninabonyeza tu hiki kijitu hapa na kwa nimeimaki. Nadhani umeona nimemaki hiyo layer. Okay? Na kwenye layer ambazo zinazofuata, kwa sababu hii ni main layer, kwenye layer ambazo zinazofuata zitakuwa zinaingia humu ndani kwenye hii layer. Kwa hiyo ukibonyeza hiki kinani hapa, hiki ki drop down hiki kinakuonyesha kabisa layer iliyopo ndani ni hii hapa, na ndio hichi hapa kijitu kinaitwa path. Nikibonyeza pia hiki kinapotea hiki kijitu hapa. Nikirudisha pia kinakuja. Okay? Kwa hiyo jinsi ya kudelete layer kama hii, unabonyeza namna hii. Ukibonyeza tu namna hii, huku chini kuna hichi hapa kidustbin, una click delete. Jinsi ya kuadd new layer, unakuja hapa chini unakuta kuna hiki kikaratasi kama kimejikunja, kimeandikwa create new layer, una click inakuja new layer. Unaweza uka name na ukaingiza material yako katika hii new layer ikiwa marked. Okay? Kwa mfano nikibonyeza hapa, hapa niko kwenye background layer. Kwa hiyo nikiweka chochote hapa, hiki kinaingia kwenye background layer. Nadhani umeona hapa rectangle imeingia kwenye background layer. Okay? Nilikwambia foreground ni nyeupe na margin ni nyeusi. Kwa hiyo nikibonyeza kwenye selection tool hapa, nikaja kubonyeza pembeni hapa, unaona kabisa margin ni nyeusi na foreground color ni nyeupe. Lakini nikija hapa kwenye hii layer ambayo nimeiweka mpya, nataka vitu vingine vingie hapa, labda nataka hapa nitengeze layer ya text peke yake. Nikija hapa nikaweka text hapa. Oh no. Nikaweka text hapa. Okay, hii ni text. Sawa. Inakuwa nani yangu sasa hivi ni active kwenye layer 2. Kwa hiyo nikiingiza text hapa, labda useme text hiyo, nabonyeza escape. Nikibonyeza escape inakuja kitu kama hicho na natanua namna hii. Nimeingiza text. Okay? Nimeingiza text. Naweza nikalisize namna hiyo. Kwa hiyo hiki kiboma kiko kwenye background na unaona kabisa nikiklik tu hiki kijitu hapa kinahama. Huu blue unakuwa unahama. Alafu nikibonyeza hapa naona kabisa kwamba unahama. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza layer tofauti tofauti na ukaziname. Kwa mfano labda mimi hapa na name hii ni text. Kwa hiyo text zangu zote zitakuwa zinaingia hapa text. Okay? Text zangu zote zitakuwa zinaingia hapa. Kwa hiyo najua kabisa kwamba nikitaka kudeal na text nabonyeza hapa, nakuta text zangu zote ziko hapa. Na nikitaka kudelete pia naweza nikadelete hapa. Nikitaka kudelete na hii pia na delete hapa. Unaona itapotea hii. Inapotea. Kwa hiyo layer sasa hivi haina chochote na ndio maana unaona haina hiki hii kama drop down menu. Hizi layer pia zinaweza zikafungwa, yani ukaziloki. Okay? Ukapiga loki, yani isifanyie chochote, isifanyiwe editing wala nini. Unailoki sio kwa maana kwamba unawekea password. Hapana, unaloki endapo ukiwa una edit, ukiwa una move isi move. Kwa mfano kama unavyoona hapa nikimove hiki kiboma kina move. Ngoja nikiwekee rangi ili kiwe kinaonekana vizuri. Nikimove hiki kiboma kinakuwa kina move. Okay? Unaona nikimove hiki kiboma kina move. Sasa labda nina editing nyingi sana hapa.
Kwa hiyo nataka hiki nilichokiweka hiyo position ni position ambayo inatakiwa iwepo na isitoke, kwa sababu ikitoka itakuwa shida tena kurudisha. Ninachotakiwa ni kulock hii layer, ninailock hii layer. Nikija hapa ninabonyeza drop down menu, nikibonyeza drop down menu hapa kuna uwazi huu. Ukiweka hivi nakwambia toggles lock, umeelewa? Hapa ukibonyeza tu ina lock. Kwa hiyo ninabonyeza, nikibonyeza hivi kinakuja kikufuli. Kikufuli hiki kina lock, yani kwamba hapa hii layer umeifunga, huwezi ukaimove wala nini. Kwa hiyo nikija hapa hata nikifanya hivi haitembei, imeilock. Kwa hiyo unaweza kuwa una lock baadhi ya layers ili kuweza kukusaidia wewe kwenye kuedit. Kwa hiyo nikija nikatengeneza kiboma kingine hapa, umeona inakuwa ni rahisi sana hata kama ukitaka kuedit kufanya nini vitu kama hivyo, unataka kupanga kufanya nini, inakuwa rahisi kwa sababu hata bahati mbaya ukishika hichi hapa huwezi ukamove. Okay? Hizo ni layers. Na kwenye layers hapa kuna collection for export. Unaweza uka collect layer kwa ajili ya kuexport, hiyo tutasoma baadaye. Kuna create sub layers. Kwa mfano huko hapa hapa, yani tuseme niko kwenye hii, hizi za ndani hizi zinaitwa sub layers hizi. Hii ndio layers kubwa, layer main, afu hizi ni sub main. Hii layer main inakuwa inaonyesha picha ya kile ambacho kilichomo ndani. Kwa mfano unaona hapa inaonyesha kabisa kwamba kuna boma moja na ile hapa, na ndicho kilichopo hapa. Kwa hiyo na hivi vilivyopo hapa vinakuwa vina layer yake. Kwa mfano nikiweka hiki, unaona hiki kina move, lakini hiki hakimove kwa sababu hiki nacho kina sub layer yake ndani. Ndio maana unaona hapa nikibonyeza hapa nakuta kuna layer mbili. Kuna ile rectangle ya kwanza ambayo ndio hii hapa ambayo kuna ile rectangle ya kwanza ambayo nimeilock, alafu kuna ile rectangle ya pili ambayo nimeingiza muda si mrefu. Kwa hiyo ukiangalia hapa kuna sub layers. Kwa hiyo unaweza ukasema labda nataka nikitengeneze tena sub layers. Kwa sub layers inakuwa na alama kama ya 4 tofauti na layer kama layer. Kwa hiyo nikitaka kutengeneza sub layers naweka koza yangu kwa mfano kwenye main layer, nikishaweka kwenye main layer natengeneza sub layers. Nadhani umeona kabisa imeingia hapo layer ya tatu. Kwa hiyo nikisema hapa naweza nika name labda ni design. Design. Kwa hiyo hizi layers zinakuwa named. Ukiziname hizi layers zinakusaidia sana kwenye kuedit. Zinakusaidia sana kwa sababu unajua kabisa kitu fulani kiko sehemu fulani. So unaanza tena kutafuta au unaanza kuwa unafanya hivi. Una toggle visibility. Inakuwa unapoteza muda sana. Kwa hiyo hapa tumesoma layers. Leo tulikuwa tunasoma layers na hiyo ndio basic ya layers. Kuna mambo mengine ambayo tunaweza tukawa tunafanya baadaye, tutakuwa tunasoma polepole. Karibu Computer Graphics. My name is Sijiri Chia 6. Usisahau kusubscribe.